Mziki wangu na mziki wa Bongo Flava kwa ujumla ulikuwa uko mbali sana, lakini niliona kwamba okay, it doesn't matter kwamba sina kiasi kikubwa cha pesa, lakini acha nione nawezaje kujisqueeze risk ambayo naipata mimi shows, digital platforms, payments, niweze pia kusaidia na ndugu zangu wengine tuweze kusonga kwa been spending too much kwenye hiyo kitu kupush ili tuweze kufika wote kwa pamoja. Kwa hiyo inapokuwa kwamba distribution company au publishing company, publishing ndio sijawahi kupata kabisa, tupate kabisa, ni kwamba kuna mtu ameturegister. As I said, sasa hivi hatuwezi kuzungumza vitu vinafanyika viko chini ya operation ya serikali, sijawahi kupata kabisa. Ila kwenye distribution at least kile kiasi kidogo ambacho kwa kinaingia, mambo yangu ya show mimi na mambo yangu binafsi, endorsement na vingine binafsi, lakini yale mapato ambayo labda naweza kuyapata, tulikuwa tunayapata kwenye distribution ndio yanakuwa anasaidia kwa shoot video kina Ibra na wasanii wengine walikuwa KONDE GANG. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kama nataka nijisqueeze, niache vitu vyangu vingine vya kimsingi kuvifanya, niwashutie videos wasanii. Umeona bana? Na that's why walipokuja baadhi ya wasanii walipokuja kuniambia bana bro bana, kuna hivi na hivi, sometimes ni excuse, sometimes delay, lakini ilikuwa kwamba okay, kama umeona this what you can do, do it. Na sijawahi kumwambia msanii wote kwamba tukitaka kutoka hapa unilipe kiasi fulani. Kila mtu nimemsainia termination contract. Au wengine wanaosikia ni maneno tu, unajua huu ni mji, huwezi kupendwa na watu wote. Na mimi nashukuru, tunasemaga tu bana, alhamdulillah, na mtu kama akiona kwamba heshimu mchango wangu it's fine pia, lakini mimi sijawahi kumuuliza msanii yote anipe shilingi 100, kwa sababu kwa mfano kama alipo KILLY na CHEED, mimi niliwaita nikawashauri, nikamwambia kwamba hey wazee, hivi mnaonaje mkitafuta record label nyingine, kwa sababu mimi na nyuma spend a lot, natoa mahela kibao, alafu I get nothing from muziki, si ndio? Mnaonaje mkitafuta kampuni nyingine? Me I'll be proud, I'll be here, nitawa support. Na nimefanya investment kubwa sana, kwa mfano kwa KILLY, CHEED, mamilioni ya pesa ambazo siwezi kuyazungumza, lakini huenda ningefanya vitu vingine ingenifaa. Na nikamwambia kwamba me I don't own any content, yani nyimbo zote ambazo ume create, ambazo record label imelipa kila kitu, hamna mtu atakaye kuuliza, go with that.
Wow.
Si umeelewa? Go with that. Mnaonaje? Umeona? Of course ilikuwa ni ngumu kwa sababu maisha ambayo kwa wanaishi na unajua kabisa. Labda niseme kitu kimoja, ukimwona msanii yoyote ambaye yupo kwenye record label, ametoka tu anaendesha gari, usidhani kwamba eti gari bana kanunuliwa, kwa sababu muziki wa Tanzania haulipi kiasi hicho. Lakini inapokuwa ni kwamba okay, tuna push yote, lazima tuonekane tuna mionekano mizuri, lazima tuonekane tuna sehemu nzuri, iko rahisishie kuja studio ndio that. Nikwambia kitu, drive gari yako, documents hizi hapa, utakapoanza kuingiza pesa utakuwa unatoa wewe mwenyewe kidogo kidogo, wewe mwenyewe kidogo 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 mpaka unamaliza. Hata mimi gari yangu ya kwanza record label ilinikopesha milioni 18 nakumbuka. So sasa watu sasa hivi wanaichange, wanaona kama kwamba ati msanii akiwa kwenye record label basi amenunua gari, ni gari yake, akitoka kwenye record label asipokuwa nayo wamemnyang'anya. No. Sio, umeelewa?
Of course.
So I have to clear that. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu kwamba bana, mimi nadhani hivi vitu vinaweza kuwaumiza nyinyi, mkiona mimi na bro nasafiri hapa na shemeji yenu naenda sehemu, mkaanza kudhani kama da bro anakula hela zetu bwana. Ila mi jamaa wanilipi hawa, umeona bwana. Kwa hiyo mi free yani, mimi naandikisheni na naandikia termination contract, then mkahangaike maisha mengine. Fanyeni, mkihitaji msaada wangu muda wote ni check.
That's what's up.
Asubuhi nasikia watu wako BASATA. Nasema imekuwaje tena? Ngoja kushtuka, kumbe kushuka kwenye mpira sasa ili kupata mpira mwingi, tatizo ndio linaanza hapo. Sasa mpira si mimi ninayetoa, ni uongozi kina Jembe ni bwana, Jembe ndio tunafanya bwana, tuchukulie dogo bwana 20 ndinga aendeshe, atakuja kuwa mkubwa bwana, tu believe kwenye talents. Na Jembe ana noma bwana, Chopa anafanyaje bwana? Bwana milioni dogo ndinga, si ndio? Sasa wanapotaka wanapo uko tayari au situation haiko sawa kumove kwenda sehemu nyingine. Sasa zile ni mali za watu, sio HARMONIZE tena. Umeona? Kwa hiyo najitahidi kuzungumza na ndugu zangu, lakini nadhani time after time pia nao sio wanakuwa watanielewa.
Sisi
Yeah.
haina noma. We will get right back. Tuko na Rajabu yule wa
Ningekuwa muziki wangu na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla ulikuwa uko mbali sana. Lakini niliona kwamba okay, it doesn't matter kwamba sina kiasi kikubwa cha pesa, lakini acha nione nawezaje kujisqueeze risk ambayo naipata mimi shows, digital platforms, payments, niweze pia kusaidia na ndugu zangu wengine tuweze kusonga kwa been spending too much kwenye hiyo kitu kupush ili tuweze kufika wote kwa pamoja. Kwa hiyo inapokuwa kwamba distribution company au publishing company, publishing ndio sijawahi kupata kabisa, tupate kabisa, ni kwamba kuna mtu ameturegister. As I said, sasa hivi hatuwezi kuzungumza vitu vinafanyika viko chini ya operation ya serikali, sijawahi kupata kabisa.
Ila kwenye distribution at least kile kiasi kidogo ambacho kiwa kinaingia, mambo yangu ya show mimi na mambo yangu binafsi, endorsement na vingine binafsi, lakini yale mapato ambayo labda unaweza kuyapata tulikuwa tunayapata kwenye distribution ndio yanakuwa anasaidia kwa shoot video kina Ibra na wasanii wengine wa KONDE GANG. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kama nataka nijisqueeze, niache vitu vyangu vingine vya kimsingi kuvifanya, niwashutie videos wasanii. Umeona bana? Na that's why walipokuja baadhi ya wasanii walipokuja kuniambia bana bro bana, kuna hivi na hivi, sometimes ni excuse, sometimes delay, lakini ilikuwa kwamba okay, kama umeona this what you can do, do it. Na sijawahi kumwambia msanii yote kwamba tukitaka kutoka hapa unilipe kiasi fulani. Kila mtu nimemsainia termination contract. Au nyingine unaosikia ni maneno tu, unajua huu ni mji, huwezi kupendwa na watu wote. Na mimi nashukuru, tunasemaga tu bana, alhamdulillah, na mtu kama akiona kwamba heshimu mchango wangu it's fine pia, lakini mimi sijawahi kumuuliza msanii yote anipe shilingi 100, kwa sababu kwa mfano kama alipo KILLY na CHEED, mimi niliwaita nikawashauri, nikamwambia kwamba hey wazee, hivi mnaonaje mkitafuta record label nyingine, kwa sababu mimi naniuma spend a lot, natoa mahela kibao alafu I get nothing from muziki, si ndio? Mnaonaje mkitafuta kampuni nyingine? Me I'll be proud, I'll be here, nitawa support. Na nimefanya investment kubwa sana, kwa mfano kwa KILLY, CHEED, mamilioni ya pesa ambazo siwezi kuyazungumza, lakini huenda ningefanya vitu vingine ingenifaa. Na nikamwambia kwamba me I don't own any content, yani nyimbo zote ambazo ume create, ambazo record label imelipa kila kitu, hamna mtu atakaye kuuliza, go with that.
Wow.
Sio, umeelewa? Go with that. Mnaonaje? Umeona? Of course ilikuwa ni ngumu kwa sababu maisha ambayo kwa wanaishi na unajua kabisa, labda niseme kitu kimoja, ukimwona msanii yoyote ambaye yupo kwenye record label, ametoka tu anaendesha gari, usidhani kwamba eti gari bana kanunuliwa, kwa sababu muziki wa Tanzania haulipi kiasi hicho. Lakini inapokuwa ni kwamba okay, tuna push yote, lazima tuonekane tuna mionekano mizuri, lazima tuonekane tuna sehemu nzuri, iko rahisishie kuja studio ndio that. Nikwambia kitu, drive gari yako,